Mambo yote yameshasemwa na watu walionitangulia hapa, kwa nini tuko hapa na hapa kubwa leo kuja kupokea vifaa. Lakini washukuru sana, mradi huu ulianza tokea mwaka 2014 na huu ni mwaka wa 5 sasa. Mradi unatimiza miaka 5, ambayo imani yangu ni kwamba mradi huu mwaka huu uta phase out. Lakini nafahamu kwamba exit strategy zimeshawekwa vizuri kwa lengo kubwa la uendelevu wa mradi huu. Mara pale mradi utapo phase out katika awamu ya kwanza, basi hata kama kuna programu zingine za michakato katika awamu ya pili, yale mambo mazuri yaliyofanikiwa katika kipindi hichi yataendelea kuendelezwa. Na wenzetu wa GSI na USAID, naomba niwahakikishie, Ofisi ya TAMISEMI imejipanga kuhakikisha kwamba mambo yote mazuri yaliyofanikiwa katika awamu hii ya kwanza tunaenda kuyasustain kupitia timu zetu zilizokuwa chini huku. Nafahamu kwamba katika kipindi hichi cha sasa, katika kipindi hichi mmeweza kuwafikia maafisa maendeleo ya jamii na maafisa ustawi wa jamii zaidi ya 570, na hii ni kazi kubwa sana ambayo nadhani hawa watu hawa maarifa walioyapata katika eneo hili wataendelea kuhakikisha kwamba yanaendelea kufanya kazi kwa muda wote, ya kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma vizuri na mradi uendelevu, impact ya mradi inaendelea. Lakini washukuru kwa kazi kubwa sana mliofanya kuwafikia takribani wale ambao wanafanya huduma za kiustawi katika utengenezaji wa mifumo zaidi ya 18,890. Hii ni kazi kubwa. Hii ni namba kubwa sana mmeifanya, ambao mimi najua kwamba watu wao wako katika jamii. Lengo kubwa ni kwamba watu wale wataendeleza kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali zinaweza kutolewa, na hasa kama ulivyosema kwamba juhudi kubwa sana za kuwasaidia watu walioathirika na virusi vya ukimwi. Jambo hili kwetu tuna kila sababu, kwa sababu jamii inapokuwa na changamoto kubwa itashindwa hata kujenga uchumi, na watu hawa waliofikiwa katika njia moja au nyingine wanapata matumaini mapya, nguvu mpya na kuendeleza taifa letu hili kama lilivyokusudiwa na Mheshimiwa Rais katika kipindi hichi cha serikali yetu ya awamu ya 5. Kikubwa zaidi leo tutapokea, nami naziona pikipiki hapa na baadhi ya vifaa vingine. Nafahamu kwa kipindi hichi tumeweza kuzifikia halmashauri 81. Nchi yetu katika eneo ambalo si la utawala tunaosimamia tuna halmashauri 185. Kwa tutabakisha halmashauri kama 104, lakini kiutawala vizuri zaidi katika halmashauri sio kama 103 ukitoa jiji la Dar es Salaam. Mimi niseme mmefanya kazi kubwa sana, lakini hata hivyo kuna swala lingine la kuscale up hii program itapowezekana kwa ajili ya kufikia maeneo mbalimbali ambayo inawezekana. Tukiscale up hiyo program itasaidia sana watu wa aina mbalimbali, na mimi I hope katika hiyo second phase inayokuja jambo hili linaweza likafanyika vizuri zaidi kwa lengo kubwa yale mafanikio yaliyopatikana sehemu nyingine yaweze kuwafikia na katika halmashauri zingine, tutoke kutoka halmashauri 81 twende mbali zaidi. Lakini kikubwa zaidi kwanza tunashukuru kwa hii kufikia halmashauri 81 na kazi kubwa tunayofanya sisi kama serikali, tunawashukuru sana sana sana. Kwa jicho la haraka haraka kwa sababu na nini tu, lakini ukienda kupima impact iliyopatikana huko ndani ya kipindi hichi ni impact kubwa sana. Leo tunapokea pikipiki 16. Pikipiki hizi zitagawanyika katika baadhi ya maeneo, na tunafahamu pikipiki hizi zinafuatia baada ya vifaa vingi mwanzo wa awali vilivyotolewa. Kwanza kulikuwa na uwezeshaji wa baiskeli ambazo zilisaidia kuwafikia watu katika maeneo mbalimbali waliotaka huduma. Leo hii tunapopata pikipiki, kuna maeneo mengine ni yenye changamoto kubwa sana kufikika. Sasa pikipiki hizi na ninavyoziona hapa ni heavy duty. Sasa nitake au nielekeze pikipiki hizi zisiende kutumika kubeba mkaa. Hizi pikipiki nzuri ni kazi maalumu zinaenda kwa ajili ya kuhakikisha ile mifumo yetu ya ustawi wa jamii inaimarika. Niwatake wataotumia pikipiki hizi waende wakazitumie katika malengo yaliyokusudiwa. Sitarajia hata siku moja pikipiki hii Ambazo mtu ameshapewa kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi inayokusudiwa ya mambo kuimarisha mifumo ya ustawi wa jamii katika maeneo yetu na kuwafikia wale wenye kuhitaji. Sasa waende wakafanyie mambo mengine tofauti na lengo la mradi. Na hapa bahati nzuri, kwa niaba ya mikoa yote, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma Dr. Engineer Bernard Mahenge atapokea kwa niaba ya mikoa mingine. Sio pikipiki peke yake kwa wataalamu, hakikisheni na vile vifaa vingine. Nimeona cabinets hizi zende zikatunzwe vizuri. Sio mtu anapenda yeye anaenda kuwekea maembe. Baada ya kuwekea nyaraka unawekea maembe. Sio mtu anachukua anaenda nyumbani kwake anaenda kuwekea ndo kabati la nguo. Nadhani hicho hakitotokea. Lengo la vifaa hivi ni kuendesha kwenda kusaidia mifumo ya ustawi wa jamii iweze kuimarika vizuri katika